Sabaheri wanafunzi, Kiswahili kwa darasa la 8, somo letu la 26. Leo tunaangalia aina za nomino. Aina za nomino, nikiamini ya kwamba ili si somo geni, ni somo ambalo basi tuliweza kulizungumza hapo awali kuhusiana na aina za nomino, lakini ningetaka leo tuweze kurejelea, tutilie mkazo na tujikumbushe kwa njia moja au nyingine kule ambako huenda tumesahau. Tunapozungumzia kuhusiana na aina za nomino, kwanza kabisa kila mwanafunzi naamini ya kwamba anajua maana ya neno nomino. Nomino ni jina. Nomino ni jina. Nomino ni jina. Jina la mtu, jina la mnyama, jina la sehemu fulani, jina la kitu fulani. Jina ni nomino. Nomino ni jina. Na tunapozungumzia kuhusiana na nomino hizi, tunayo majina mbalimbali. Tunazo nomino za aina mbalimbali. Tunazo nomino katika vitengo mbalimbali. Leo hii nikitaka tuangalie aina hizi za nomino na tutaje mifano yake, na ikiwezekana basi tuweze kutunga sentensi. Basi aina ya kwanza ya nomino ni nomino za pekee au nomino maalum. Nomino za pekee, nomino za pekee au nomino maalum. Katika lugha ya mayai, Kimombo, Kizungu, nomino za pekee tunaziita proper nouns. Tunaziita proper nouns. Nomino za pekee tunaziita proper nouns. Hivyo aina ya kwanza ya nomino zetu ni nomino za pekee, nomino maalum ambazo huitwa proper nouns. Na tunapozungumzia kuhusiana na nomino hizi, tunazungumzia kuhusiana na majina ya kipekee, majina maalum ya vitu fulani, majina ya kipekee ambayo tu hutumika kwa kitu fulani. Kwa mfano, majina ya watu. Mimi naitwa Mdarisi Amos Maurice Kioko. Amos Maurice Kioko ni jina langu maalum. Hakuna mwalimu mwingine anaitwa kama mimi hapa. Ni jina langu maalum, ni jina langu la kipekee, licha ya kuwa mimi ni mwalimu, kwa sababu walimu wako wengi sana. Unaposema mwalimu, basi mwalimu yupi? Unataka utoe umaalum, unataka tuone kweli unazungumzia kuhusiana mwalimu gani, basi unatoa lile jina lake la kipekee, Mwalimu Amos Maurice Kioko, jina la kipekee la mwalimu huyu, jina maalum la mwalimu unayezungumzia. Kwa hivyo majina ya watu, unazungumzia kuhusiana mwanafunzi gani? Kwa sababu wanafunzi ni wengi. Unazungumzia kuhusiana mwanafunzi Muhammad Hussein, mwanafunzi Muhammad Hussein, mwanafunzi Siat. Azungumzia kuhusiana na mwanafunzi Ali Abdalla. Azungumzia kuhusiana na mwanafunzi fulani, unatoa jina lake maalum, jina lake la kipekee, unataja jina ambalo litamtofautisha na wale wanafunzi wengine. Hanan Hussein. Hanan Hussein, Adija Abdalla na kadhalika. Majina ya watu. Vile vile unapotaja majina ya sehemu mbalimbali, mji wa Mombasa. Hakuna mji mwingine Kenya hii. Kuna mji mmoja tu, mji wa Mombasa. Taifa la Uganda, mto Tana, mlima Kilimanjaro. Naona majina maalum, gari aina ya Prado, Prado. Majina ya kipekee ya kutajia vitu fulani. Majina haya huanza kwa herufi kubwa. Majina haya huanza kwa herufi kubwa, haijalishi ni mwanzoni au ni mwishoni mwa sentensi. Majina haya tuliweza kusafiri hadi kwenye mto, kisha naandika Tana kwa herufi kubwa, kwa sababu mto Tana ni jina maalum, ni nomino ya kipekee. Unazungumzia kuhusiana na jina fulani, jina mahususi La aina fulani ya mto. Hivyo majina ama nomino za kipekee, nomino maalum ni nomino ambazo zinaangazia umahususi, unaangazia upekee. Ni jina ambalo halipatikani mahali pengine, ni jina la hicho kitu peke yake. Husna Muhammad, Hakuna mwingine, ni yeye peke yake. Morris Kioko ni yeye peke yake. Mto Tana ni mto huo peke yake na jina hilo peke yake, hakuna mto mwingine anaitwa hivyo. Taifa la Tanzania, Tanzania ni taifa moja peke yake. Mlima Kenya, Mlima Kenya ni mmoja peke yake dunia hii. Majina maalum, majina haya huanza kwa herufi kubwa. Hilo nataka uweze kulielewa. Aina ya pili ya nomino ni nomino za kawaida au nomino halisi. Nomino za kawaida, the common nouns. Nomino za kawaida, nomino za kawaida. Nomino za kawaida tunaziita katika lugha ya mayai the common nouns. Common nouns. Hizi ni nomino ambazo hazina umahususi ndani yake. Unataja kwa ujumla watu, viatu, mji, vitabu, vijiko, sahani, mataifa, mito, milima. Yaani kwa ujumla tu kwa pamoja, unajumuisha kila kitu kwa pamoja. Nomino za kawaida, nomino halisi, hakuna umahususi. Hausemi ni mto gani, hausemi ni jina, ni mtu yupi, hausemi ni kiatu kipi, hausemi ni taifa gani. Unataja kwa ujumla mataifa yote duniani. Taifa gani? Mito mingi imefurika, mito gani? Ni gani? Kwa hivyo unapozungumzia kuhusiana na nomino za kawaida ama nomino halisi, hapa hauwezi kutaja jina maalum la kitu ambacho unazungumzia. Unapotaja wanafunzi, wanafunzi wote wamefika shuleni. Hakina nani hao wanafunzi? Hatujui ni ya nani, hatujui ni Ali, hatujui ni Mohamed, hatujui ni Husna, hatujui ni Hayat. Hujataja mtu maalum, umetaja kwa ujumla. Nomino za kawaida, nomino halisi, nomino za ujumla. Hakuna kuweka katika upekee. Milima mingi kwa sasa imekauka maji kutokana na kiangazi. Milima gani? Mlima Kenya, Kilimanjaro, Longonot? Hujatuambia. Kwa hivyo umetaja tu kwa ujumla. Vijiko vile vyoshwe gani vilivyotumika na wageni ama vijiko gani? Umetaja tu vijiko. Unaona ile hali ya kutaja vitu kwa ujumla, hakuna uhalisia, hakuna ule umaalum, hakuna umahususi, hakuna upekee. Nomino za kawaida, common nouns. Kisha kuna nomino za makundi. Nambari 3, hii sehemu ya pili, nomino za makundi. Nomino za makundi. Nomino za makundi pia huitwa nomino za jamii. Vitu vinawekwa pamoja kifamilia. Nomino za jamii, collective nouns. Collective nouns. Collective nouns. Vitu vimewekwa kwa pamoja kifamilia, kijamii. Nasema a flock of sheep. Unaona? A flock of sheep. Vitu kwa pamoja, halaiki ya watu. Halaiki ya watu. Jumuiya ya madola, furushi la nguo, robota la pamba. Unaweka vitu kwa pamoja. Tita la kuni, kitita cha pesa. Unaweka vitu kwa pamoja. Nomino za makundi. Nomino za makundi. Tunazungumzia nomino, aina za nomino. Tuangalie nambari nyingine, nambari 4, nomino ambata. Nomino ambata ni nomino zinazoundwa kutokana na majina mawili. Naenda haraka haraka. Nomino ambata. Nomino ambata. Nomino Zinazoundwa kutokana na majina mawili na majina haya huandikwa kama jina moja. Nomino ambata ni jina moja ambalo linatokana na majina mawili lakini huandikwa kama jina moja. Usitenganishe. Mwalimu mkuu, mwalimu mkuu. Paka shume, paka shume. Kitinda mimba, kitinda mimba. Mla riba, mla riba. Ukiangalia mifano ya nomino ambata, mwana sesere, askari gogo, majina yanayotokana na maneno mawili yanaunganishwa, lakini yanaandikwa kama jina moja. Kisha nomino dhahania. Nomino dhahania kutokana na neno dhana, dhahania, abstract nouns, abstract nouns. Nomino dhahania kutokana na mtazamo wa mtu, kutokana na maoni ya mtu. Dhahania, nomino hizi huanza na mara nyingi kwa herufi u: urembo, utukutu, ujinga, uzuri, ubaya, upendo. U, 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 uzuri. Nomino dhahania, nomino za dhahania, vitu kwa mujibu wa maumbile ya mtu. Mwisho kabisa, nomino za wingi ama nomino fungamano ni vitu ambavyo huwezi kuvihesabu kimoja baada ya kingine, vitu viowevu, maji maji, maji, mate, marashi, mali na kadhalika. Nomino za wingi. Tutazungumza mapana mengi kuhusiana na hili katika Google Classroom. Asante.